Ikiwa ni mwisho kabisa na dirisha limefungwa la usajili, sasa klabu ya Dar es Salaam Young Africa wao wameamua kufunga usajili wa majira haya hapa kwa kumsajili aliyewahi kuwa mchezaji wao Tuisila Kisinda. Na hii ilikuja mara baada ya kuweka kwanza tangazo ambalo lilikuwa lina utata kidogo hivi, wakisema saa 5 dakika 59 usiku hawataamini, kaa tayari. Watu wakakaa tayari wakijiuliza hasa ni kitu gani ambacho kitakuwa. Mwisho wa siku jana hiyo saa 5 dakika 59 wakawa wamemtangaza Tuisila Kisinda tena kupitia video ambayo wao waliposti inamuonesha rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said akiwa anafanya mazungumzo na Tuisila Kisinda. Said akimwambia Kisinda kwamba nimefurahi kuzungumza na wewe, wakati Tuisila yeye akisema kwamba mimi pia ninafurahi na ninakuja kufanya kazi nyumbani, akimaanisha kwamba klabu ya Yanga ni nyumbani kwao, kwa hivyo anakuja kuwatumikia tena kama ambavyo alikuwa akiwatumikia katika wakati uliopita. Nimepita katika ukurasa wa mtandao wa kijamii wa mchambuzi wa michezo Shaffih Dauda, yeye ameweka komenti yake hapa akiwa amemposti Tuisila Kisinda na akisema mfano tu winga ya kushoto akae Bernard Morrison, kisha winga ya kulia akae Tuisila Kisinda, nyuma yao ni Faisal Salum na Khalid Aucho, kisha mbele yao ni Fiston Mayele na Stephane Aziz Ki Funguo. Sijamtaja Yannick wala Dickson Job, sijamtaja Juma Shaban wala Kibwana Shomari. Sahau kuhusu Djigui Diarra, sahau kuhusu waliopo benchi na ambao watakuwepo jukwaani. Kwa ufupi, hicho ndicho ambacho amekifanya Dar es Salaam Young Africa katika usajili ambao wameamua kufunga nao katika siku ya jana. Moja kati ya hayo sababu ikitajwa kuwa Yanga walikuwa wanakosa mtu mwenye spidi katika upande wa ushambuliaji na ilionekana kama ni pengo hivi, na hivyo wameamua kumrudisha tena nyumbani Tuisila Kisinda akiwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanasifika kwa kuwa na kasi sana. Vipi kwa upande wako, usajili huu hapa unaupa alama ngapi? Weka komenti yako hapo chini na sisi pia itatufikia.